Tulitabiriwa kwamba ni mwaka wetu wa kurejeshewa, lakini sasa kitu ambacho tunapambana nayo ni tunarejeshewa kwa muda gani? Haleluya! Wewe unakubali urejeshewe kwa muda gani? Unataka urejesho wa siku moja peke yake? Bwana Yesu atusaidie. Kama unataka ya siku moja, pia hiyo iko. Ukitaka urejesho wa mwezi, huo pia utapata. Lakini ukitaka urejesho wa kudumu, haleluya, huo ndio tunatamani Mungu atimize ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara mingi huwa tunapoteza sana utabiri za mtumishi wa Mungu alitupa utabiri hapa. Tunachukua ule utabiri kama ni wa mwezi wa Januari peke yake. Tunachukua ule utabiri kama ni wa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Lakini tuko tumetabiriwa wa kudumu. Haleluya. Mwambie jirani ya kwamba mimi nataka urejesho wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani urejesho tu wa muda kidogo. Maana a permanent restoration. Bwana Yesu asifiwe. Urejesho wa kudumu. Enchukunoro nabiki. Mimi si Yesu. Enchukunoro olonyere. Haleluya. Enchukunoro nabiki. Olari olari omile weisho ino yewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni urejesho wa wokovu, umerejeshwa katika familia yako. Mungu aiweke ile urejesho mpaka vizazi vyako vyote vinne vikute ule urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inategemea tunatafutaje. Tutapataje huu urejesho wa kudumu? Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza kuhusu urejesho huo wa kudumu. A permanent restoration. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma neno la Mungu, kuna mahali nilifika nikaambiwa kwamba ndio ule urejesho wa kudumu ufike ama utimie ndani ya maisha yangu. There are conditions of that. Kuna sheria fulani ambazo lazima zifanyike ndani ya maisha yako. Kuna hatua fulani ambazo lazima zifanyike ndani ya maisha yako ndio ule urejesho uweze kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipotimiza zile kanuni, maana conditions ni kanuni, kanuni za urejesho wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Esther, Esther mlango wa 4. Esther mlango wa 4. Tutaanza tu mstari wa kwanza hadi 17. Saidimu, naomba utusomee.
Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno. Akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esther akamuita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esther. Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza. Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake.
Basi Hathaka akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaka, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamwonyesha fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wapelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake, akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona historia ya Esta. Kulikuwa ni maangamizo ya Wayahudi. Bwana asifiwe. Walikuwa wamepangiwa kifo, wauawe wote. Na ndipo Mordekai aliposikia ile habari, alianza kujawa na huzuni sana, kwa sababu hawana amani tena, wanaenda kuangamizwa Wayahudi wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliposikia yale maneno Mordekai, Esta tayari alikuwa amepata kibali, alikuwa kwa mfalme. Lakini Mordekai alipopata ile habari, alihuzunika sana, akaamua kutoa mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akafika mahali akatoa mavazi, akavaa magunia, jinsi neno la Mungu linatuambia, na akaanza kwenda katika lile lango la mfalme. Lakini cha ajabu ni kwamba hakuna mtu alikuwa anaweza pita pale katika ile lango. Bwana Yesu asifiwe. Licha
Haleluya, tunakuinua. Ame, ame, ame. Unastahili. Haleluya, pokea sifa. Ame, ame. Tunakuinua. Haleluya, tunakuinua. Ame, ame. Unastahili. Haleluya, unastahili. Ame, ame. Haleluya, tunakuinua. Ame, ame. Cheza wewe. Tunakupa sifa. Haleluya, tunakupa sifa. Ame, ame. Wastahili. Oh, tunakuabudu. Mwokozi Yesu, pokea utukufu. Ame, ame. Tunakupa sifa. Haleluya, tunakupa sifa. Ame, ame. Wastahili Yesu. Oh, tunakupa sifa. Mwokozi Yesu, tunakupa sifa. Ame, ame. Wastahili Yesu. Tunakupa sifa. Ame, ame.
Kamuona Mordekai
Ni safi.
Nchere ore ororei le Nkai naa keisafi.
Na tukiangalia pia Psalms 15,
Naa teniking'or Orkerembe 15,
nitawachia hiyo neno msome mkienda manyumbani.
Amu kintae ilo rorei enchom esuma tenipuopuo ang'.
Linasema je, liko na swali linasema je, ni nani anayeweza kudumu katika nyumba la Bwana?
Nejo kang'ae loidim atobiko torng'obor lolaitoriani?
Who can dwell in the tabernacle of the Lord?
Ni nani anayedumu katika nyumba ya Mungu?
Na jibu liko pale katika chapter hiyo yote,
Netii ake ewalata tina inewueji lelo kererin otii ine.
Na nazidi kuwaombea na Mungu atawazidishia neema yake.
Neeku kalo ake aendelea aomonoki ntae neponiki ntae Enkai empiris.
Nimefurahi kuwa pamoja nanyi.
Atishipe paaku tenebo ntae.
Bwana awabariki.
Metamayiana ntae Enkai. Furahi oleng hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Meisisi Yesu.
Until I don't know, maybe not PhD, but I know she did a master's. And I am saying that ya kwamba kama wewe ni msichana wa Kimasai.
Amu oltung'ani kitok ninye oleng.
And because of our connection,
Na kwa sababu ya muungano wetu,
wakati kulikuwa na kiangazi kubwa hapa,
ore apa etii olameyu sapuk oleng, Naewuo Najoki lekwa tung'anak entaret iyiook.
nilikuja Kenya wakati huo. Watu ya kwamba mtusaidie. Na nikaanza kufikiria ni nani tutafanya kazi nao kusaidia watu wasiangamie sana.
Naiteru aing'or Yesu.
I stand before your presence and before your people
Nasimama mbele zako na mbele za watu wako
to declare, to decree your word.
kuenda kutangaza neno lako.
Your word is living.
Yenye neno lako linaishi, lina nguvu,
It is powerful. Sharper than a double-edged sword.
na ni sime ambayo nakata kuwili.
And I pray the Lord, King of glory, that the word of God will go forth with anointing and revelation to bless, to encourage and strengthen each one of us today in Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. You may be seated.
Karibu kwa kiti chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How many of you are happy to be alive in the year 2025?
Ni wangapi wanafurahia kuwa hai mwaka huu wa 2025?
If you don't have any other reason to give God praise,
Kama hauna sababu nyingine ya kumshukuru Mungu,
you can give you praise and worship for one reason:
mpe shukurani kwa sababu ya sababu moja, ya kwamba hukufa katika mwaka wa 2024, lakini kwa neema na neema ya Mungu na uangalizi wa Mungu
that you did not die in the year 2024, but by the grace and the mercies and the care of God, you made to the year 2025.
ulitoboa mpaka ukafika 2025.
It has taken the hand of God.
Imechukua mkono wa Mungu.
Maybe the devil tried to kill you, but God made you to survive.
Labda shetani alijaribu kukuua, lakini Mungu alikupa uishi.
Hallelujah. That today you are a survivor.
Haleluya. Kwa hiyo leo wewe umeishi tena, umeishi ajali,
You survived accident. You survived malaria.
umekimbia malaria, umekimbia mambo mengi,
You survived many things. And today you are alive and well in the house of the Lord.
na wakati leo uko hai na uko katika nyumba ya Mungu.
If you believe you are saving the hand of God, give him a good praise.
Kama unaamini imegharimu mkono wa Mungu, pigie makofi.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
And now we want to hear the word of God.
Tunaenda kusikiza neno la Mungu,
And I believe the Lord will put something in our spirit this afternoon.
na naamini Mungu ataweka kitu ndani yetu mchana wa leo.
The scripture is coming from the book of Psalms 91 from verse 1 to 16.
Katika kitabu cha Zaburi
91.
91
Up to, it is go to 116, but let us read up to verse 5.
mstari wa kwanza hadi wa 16, lakini tusome mpaka mstari wa 5.
Nani anajisomea hapo? Nani anasomea wahubiri hapa Biblia wanajisomea? Nani? Who has a, okay.
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Aketie mahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, in that portion of scripture,
Unapoangalia maandishi hayo,
God promises or gives us promises.
Mungu anatupa ahadi pale.
I want to bring the word that is the benefit of dwelling in God.
Kichwa cha neno ni kwamba faida ya kukaa ndani ya Mungu.
Tell your neighbor there is a benefit.
Mwambie jirani kuna faida.
Mwambie kuna faida.
Mwambie tipatisho.
Dwelling in the presence of God.
Ukidumu ndani ya Mungu.
Oh, I want to dwell in the presence of God.
Oh, natamani kudumu ndani ya Mungu.
It is not for nothing.
Si kwa bure tu.
Because God is Jehovah Jireh.
Kwa sababu Mungu wetu ni Jehova Jireh.
He is El Shaddai.
Yeye ni El Shaddai.
He is Jehovah Ra.
Yeye ni Jehova Rafa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
And He is a caring Father.
Na yeye ni baba anayejali.
And because He loves us, the Bible says he who dwells.
Na kwa sababu anatupenda, Biblia inasema yeye atakayedumu.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
There is,
Unajua
there is a difference between people of God
kuna utofauti kati ya watu wa Mungu
and the children of God.
na watoto wa Mungu.
There is a blessing, a special benefit for those who are children of God.
Kuna faida ya kipekee kwa sababu ya wale watoto wa Mungu.
We are all people of God because we are created by God.
Sisi sote ni watu wa Mungu maana tumeumbwa naye.
But when it comes to salvation,
Lakini inapofikia wakati wa wokovu,
it is those who are born again, who are born in the kingdom of God.
ni wale ambao wameokoka, wameokolewa kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
Now they get a new name.
Nao wanapata sasa jina jingine jipya.
And that name will be called children of God.
Jina hilo wanaitwa watoto wa Mungu.
And if you are a child of God, there is something special God gives you for the fact that you are a child of God.
Na wewe kama wewe ni mtoto wa Mungu, kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu anakupa kama mtoto wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
You see, the scripture says
Unasikia, ona neno la Mungu linasema eti kuna mwanamke alienda mbele za Yesu na alikuwa anahitaji usaidizi, alikuwa anahitaji muujiza.
there was a woman who went before Jesus and she needed help. She needed a miracle. And Jesus said to her, people do not throw children bread
Yesu akamwambia, watu hawatupi mkate wa watoto kwa mbwa.
to the dogs. Hallelujah.
Hallelujah.
Look at those words.
Angalia hayo maneno.
There is something special for the children.
Kuna kitu cha kipekee kwa sababu ya watoto.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now coming into our scripture today, but let me say this.
Tunaporudi katika neno letu, akasema tena,
You see, we love the benefits of God,
tunapenda faida za Mungu,
but we don't like the demands of God.
lakini hatupendi ile matakwa ambayo Mungu anataka kwetu.
The demands, mahitaji, the things that God requires or demands or expects from us.
Zile vitu ambazo Mungu anatarajia kutoka kwetu.
But there are demands even for us who are children of God.
Kuna hizo vitu Mungu anatarajia hata kwa watoto wa Mungu.
And one of them that we have read today is called dwelling in God or in the presence of God.
Na moja yao ni kudumu mbele za Mungu.
Abide in the Lord.
Kukaa ndani ya Mungu.
In the Gospel of John chapter 15, beginning from verse 4.
Yohana 15 mstari wa 4 sema kwamba Yesu akasema, ishi ndani yangu nami nitaishi ndani yenu.
When I think about abiding,
Ninapofikiria kuhusu kuishi ndani yake,
I think it's almost the same word as sticking it on something.
ni kitu inamaanisha kwamba kung'ang'ania kitu,
To stick, kushikilia, or stick like a using glue or something to stick there.
kubandika kitu mahali.
So it is like, and then you stick the sum, or it's a guarantee that your letter will reach the destination.
Sawa. Na hiyo ni hakikisho kwamba barua yako itafika.
Because let us not allow the devil, let us not allow the flesh from dwelling in him.
Nakwambia mchana wa leo, usikubali shetani wa Mungu katika kuishi ndani ya Mungu
That are made for the children of God.
na kufurahia yale faida ambayo iko kwa sababu ya watoto wa Mungu.
In the Gospel, in John chapter 7,
Anasema mimi ndani yao na wao ndani yangu.
hallelujah.
Haleluya.
You in me and I am in you.
Wewe ndani yangu na mimi ndani yako.
Those are the words of Jesus.
Hiyo ni maneno ya Yesu.
And that is a very interesting after sheep, cows, and goats.
Nikiangalia mbuzi na ng'ombe,
And according to the Maasai culture,
na kulingana na desturi ama tamaduni za Wamasai
and maybe for other cultures, I don't know,
na labda kwa mila zingine,
if you have cows or sheep or goats,
ukiwa na mbuzi ama ng'ombe
you must have your own branding, or you must put them a mark.
lazima uwe na alama yako.
And one of the ways to brand your cows or to put them a mark,
Sema amishire.
hallelujah.
Haleluya.
And how do you get on mishre?
Na unapataje ile
In order for you to do that, you must get a piece of iron
Ndio uweze kupata, lazima uwe na chuma
and then you put in the fire and leave.
na uweke kwa moto. Na hiyo neno Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Yesu Yesu.
Until I don't know, maybe not PhD, but I know she did a master's. And I am saying that ya kwamba kama wewe ni msichana wa Kimasai.
Amu oltung'ani kitok ninye oleng.
And because of our connection,
Na kwa sababu ya muungano wetu,
wakati kulikuwa na kiangazi kubwa hapa,
ore apa etii olameyu sapuk oleng, naewuo najoki lekwa tung'anak entaret iyiook.
nilikuja Kenya wakati huo, watu ya kwamba mtusaidie, na nikaanza kufikiria ni nani tutafanya kazi nao kusaidia watu wasiangamie sana.
Naiteru aing'or Yesu.
I stand before your presence and before your people
Nasimama mbele zako na mbele za watu wako
to declare, to decree your word.
kuenda kutangaza neno lako.
Your word is living.
Neno lako linaishi, lina nguvu,
It is powerful, sharper than a double-edged sword.
na ni sime ambayo inakata kuwili.
And I pray the Lord, King of glory, that the word of God will go forth with anointing and revelation to bless, to encourage and strengthen each one of us today in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen. You may be seated.
Karibu kwa kiti chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How many of you are happy to be alive in the year 2025?
Ni wangapi wanafurahia kuwa hai mwaka huu wa 2025?
If you don't have any other reason to give God praise,
Kama hauna sababu nyingine ya kumshukuru Mungu,
you can give you praise and worship for one reason:
mpe shukurani kwa sababu ya sababu moja, ya kwamba hukufa katika mwaka wa 2024, lakini kwa neema na neema ya Mungu na uangalizi wa Mungu
that you did not die in the year 2024, but by the grace and the mercies and the care of God, you made to the year 2025.
ulitoboa mpaka ukafika 2025.
It has taken the hand of God.
Imechukua mkono wa Mungu.
Maybe the devil tried to kill you, but God made you to survive.
Labda shetani alijaribu kukuua, lakini Mungu alikupa uishi.
Hallelujah. That today you are a survivor.
Haleluya. Kwa hiyo leo wewe umeishi tena.
You survived accident.
Umeishi ajali.
You survived malaria.
Umekimbia malaria.
You survived many things.
Umekimbia mambo mengi.
And today you are alive and well in the house of the Lord.
Na wakati leo uko hai na uko katika nyumba ya Mungu.
If you believe you are saving the hand of God, give him a good praise.
Kama unaamini imegharimu mkono wa Mungu, pigie makofi.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
And now we want to hear the word of God.
Tunaenda kusikiza neno la Mungu.
And I believe the Lord will put something in our spirit this afternoon.
Na naamini Mungu ataweka kitu ndani yetu mchana wa leo.
The scripture is coming from the book of Psalms 91 from verse 1 to 16.
Katika kitabu cha Zaburi
91.
91
Up to, it is go to all 16, but let us read up to verse 5.
mstari wa kwanza hadi wa 16, lakini tusome mpaka mstari wa 5.
Nani anajisomea hapo? Nani anasomea wahubiri hapa Biblia wanajisomea? Nani? Who has a, okay.
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Aketie mahali pa siri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, in that portion of scripture,
Unapoangalia maandishi hayo,
God promises or gives us promises.
Mungu anatupa ahadi pale.
I want to bring the word that is the benefit of dwelling in God.
Kichwa cha neno ni kwamba faida ya kukaa ndani ya Mungu.
Tell your neighbor there is a benefit.
Mwambie jirani kuna faida.
Mwambie kuna faida
Mwambie
on dwelling in the presence of God.
ukidumu ndani ya Mungu.
Oh, I want to dwell in the presence of God.
Oh, natamani kudumu ndani ya Mungu.
It is not for nothing.
Si kwa bure tu.
Because God is Jehovah Jireh.
Kwa sababu Mungu wetu ni Jehova Jireh.
He is El Shaddai.
Yeye ni El Shaddai.
He is Jehovah Ra.
Yeye ni Jehova Rafa.
Hallelujah.
Haleluya.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
And He is a caring Father.
Na yeye ni baba anayejali.
And because He loves us, the Bible says he who dwells.
Na kwa sababu anatupenda, Biblia inasema yeye atakayedumu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
There is,
Unajua
There is a difference between people of God
Kuna utofauti kati ya watu wa Mungu
and the children of God.
na watoto wa Mungu.
There is a blessing, a special benefit for those who are children of God.
Kuna faida ya kipekee kwa sababu ya wale watoto wa Mungu.
We are all people of God because we are created by God.
Sisi sote ni watu wa Mungu maana tumeumbwa naye.
But when it comes to salvation,
Lakini inapofikia wakati wa wokovu,
it is those who are born again, who are born in the kingdom of God.
ni wale ambao wameokoka, wameokolewa kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
Now they get a new name.
Nao wanapata sasa jina jingine jipya.
And that name will be called children of God.
Jina hilo wanaitwa watoto wa Mungu.
And if you are a child of God, there is something special God gives you for the fact that you are a child of God.
Na wewe kama wewe ni mtoto wa Mungu, kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu anakupa kama mtoto wake.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, the scripture says
Unasikia, ona neno la Mungu linasema eti kuna mwanamke alienda mbele za Yesu na alikuwa anahitaji usaidizi, alikuwa anahitaji muujiza.
there was a woman who went before Jesus and she needed help. She needed a miracle. And Jesus said to her, people do not throw children bread
Yesu akamwambia, watu hawatupi mkate wa watoto kwa mbwa.
to the dogs. Hallelujah.
Haleluya.
Look at those words.
Angalia hayo maneno.
There is something special for the children.
Kuna kitu cha kipekee.